Kuacha hapa na Ntibashima Edward, mzee wa usiku kama mchana, kwa ajili ya kuyafahamu mengi zaidi ambayo yanajiri. Lakini Chero usiku kama mchana, Ntibashima Edward leo anaendelea na sehemu ya pili ya dereva bodaboda ambaye amefikwa na mkasa wa mbinu mpya ya waporaji usiku baada ya pia ya kuporwa yeye na abiria wake usiku. Ilikuwaje? Imeendaje? Huyu hapa Ntibashima.
Kucheki walikuwa watu wawili tu kwenye pikipiki. Mmoja kadiri na dada, mmoja kadiri na mimi. Basi pale ile nageuka kwa dada huku namwangalia yule jamaa mwingine wa pili huyu. Naye kashika panga, huyu kashika panga. Sasa itabidi pale niwe mpole. Pale pale chapu na haraka, ile ilikuwa ni tukio la chapu. Wakaingia mfukoni kwanza, wakutana na simu wakachukua. Kutana na hela wakachukua. Hawakuchukua dakika nyingi pale. Baada ya kumaliza ile tukio wakapotea chapu. Ile ndio kuna jamaa pale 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 hatujakaa saa, kuna jamaa akatokea bodaboda mwenzangu.
Okay.
Bwana vipi, namwambia huyu jamaa hao vibaka. Kwa sababu kabla ya yote kwanza wakaanza kwanza kuchukua funguo ya pikipiki. Wakachukua funguo ya pikipiki wakatupa. Sasa jamaa anakuja pale, huwa jamaa ni majambazi hao. Kwanza kuwafuatilia sasa. Sababu mwenyewe funguo ina pikipiki tena. Kwanza kuhangaika nayo mpaka ije wake.
Waliondoka na pikipiki na funguo.
Funguo ya pikipiki, yani wachukua funguo ya pikipiki wakatupa. Ili tusipate nafasi ya kwenda kuwafuatilia.
Okay.
Yani ile funguo, kuchukua funguo ndio ilikuwa jambo lao la kwanza kabisa. Cha kwanza kabisa wakachukua funguo. Wakatupa. Baada ya kutupa funguo ndio kwanza sasa kuja kusearch mfukoni.
Okay.
Wakachukua hela, wakachukua, nilikuwa na simu, wakachukua simu. Kupotea jamaa anakuja pale bodaboda mwenzangu. Vipi, namwambia majambazi, umeshanipola, umeshatuzuru. Basi jamaa kwanza kuwafuatilia mbio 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 akawakosa. Na mimi kuhangaika na pikipiki mpaka ije wake ikawa imetuchukua muda kidogo. Kwa hiyo ikatupotezea nafasi pale ya kuanza kuwafuatilia. Kuja pikipiki kuwaka kumfuata jamaa, akasema shapishana nao shapotea. Ndio maana jamaa anarudi. Bahati mbaya naye jamaa sasa alikuwa na abiria. Kidogo angekuwa mtupu huenda labda tungefanikiwa kuwaona.
Okay. Na hamkuumia
Ya kuumia,
baada ya kushambuliwa?
kwa kifupi tuliumia sababu nilipigwa panga, sura iliumuka kabisa hivi. Iliumuka kwa sababu nilipigwa majeraha hapa. Na si kama wataona vizuri kuna kama kovu fulani.
Una kovu kidogo.
Ili ni bapa. Kwa nilikuwa nimeumia, ila bahati nzuri Mungu alibless sikukatwa.
Uko sawa. Okay.
Alipigwa kwa bapa.
Na abiria wako?
Abiria wangu naye yule jamaa alidili naye akachukua pochi. Pochi anasema ilikuwa na simu afu na hela shilingi 40,000. Na hivyo hivyo naye alichukuliwa. Pia alipigwa na panga la usoni na mgongoni. Yeye alichapwa na panga la mgongoni. Baada ile pale wanamnyang'anya ile pochi. Katika pushana naye anaing'ang'ania pochi yake sasa. Jamaa ndo kumzaba na panga la mgongoni. Tabii abiria wawe mpole naye akaachia ile nani, ile pochi.
Pochi.
Ya.
Okay. Ilikuwa ni muda gani?
Sio muda usiku sana, ilikuwa saa 5.
Saa 5.
Saa 5 usiku.
Okay.
Ilikuwa mapema kabisa, yani hata watu wako barabarani. Na nafikiri
Saa 5 mzee baba ni mapema.
ya kwa sisi kwa kazi zetu ni mapema.
Okay. Yes, e bwana, usiku una mengi. Usiku una simulizi nyingi, nyingine zinatisha sana, kama ulivyomsikia Swaiba akisimulia mengi aliyopitia wakati wa kuendesha shughuli zake za kusafirisha abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine nyakati za usiku. Kachero, sina cha kuongeza. Kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana. Till next time.